Naipa nasaha nafsi yangu na nawapa nasaha ndugu zangu Waislamu wote duniani kutumia vizuri mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuutumia vizuri mwezi mtukufu wa Ramadhani ikiwa tutawafikishwa kufika. Tuutumie vizuri mwezi huo kwa kufanya amali njema mbali mbali bila kupoteza nyakati zetu. Ndugu zangu Waislamu, wakati ndio umri wa mtu. Ibn al-Qayyim rahimahullah yaqul alwaqtu huwa umru al-insani fil haqiqa, wakati ndio umri wa mtu kwa uhakika, wakati wake ndio umri. Kila anavyoutumia vizuri wakati wake ndio umri wake ameutumia vizuri. Kwa tutumieni wakati wa mwezi huu wa Ramadhani, tuutumie vizuri kwa kufanya amali njema nyingi tu. Tusidharau, tusibweteke, tusiingie uvivu. Tusomeni Qur'an, tusomeni adhkar. Al-Qur'an, ndugu zangu Waislamu, thawabu nyingi za kusoma Qur'an, na ndio maana unaitwa Shahrul Qur'an, mwezi ambao Qur'ani imeteremshwa katika mwezi huu. Tunatakiwa tusome sana Qur'an. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man qaraa harfan min kitabillah falahu bihi hasana wal hasanatu bi'ashri amthaliha la aqulu alif lam mim harf walakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harf. Mtume sallam akielezea thawabu nyingi za Qur'an. Mtume anasema katika hadithi hii aliyopokea Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, anasema Mtume sallam, mwenye kusoma herufi moja katika Qur'an anaandikiwa jema moja, wal hasanatu bi'ashri amthaliha, na jema moja analipwa mema 10 mfano wake. Mtu anayefanya jema moja analipwa mara 10. Kisha anasema Mtume, la aqulu alif lam mim harf, sisemi kwamba mtu anayesoma alif lam mim ni herufi moja, la, alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun. Alifu ni herufi na lamu ni herufi nyingine na mimu ni herufi nyingine. Idhan alif lam mim thawabu 30. Je, unaposoma safha nzima, je, unaposoma hizbi nzima unapata thawabu ngapi ndugu zangu Waislamu? Kwa tusipotezi wakati. Ndugu zangu Waislamu, kuna watu hawachezi draft, hawachezi keram mpaka mwezi wa Ramadhani wanakwenda kutafuta mbao, wanatengeneza makeram. Hii ni kuudharau mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi mtukufu wa Ramadhani mnapoteza nyakati zenu kwa mambo ambayo hayana faida hata nusu. Keram lina faida gani? Draft lina faida gani? Dhumna ina faida gani? Ni kupoteza wakati bure ndugu zangu Waislamu. Umri wa mtu anaupoteza kwa sababu ya kucheza mambo ya michezo ambayo haina faida yoyote, la fi dunia wala fi akhirah. Kwa tusipoteze wakati hata dakika moja, mtu aitumie kwa ajili ya mambo ambayo yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala katika mwezi huu wa Ramadhani.